Na kila moja ajipambe na tabia ya kukubali kukumbushwa na kukumbushika na kukumbuka. Hili nalirudia kwa sababu gani? Kwa sababu kesi nyingi ambazo nimeziona na nimewahi kufikishiwa, nikajaribu kuzungumza kesi nyingi, nimegundua kwamba kuna wanandoa ambao hawakubali kukumbushwa, hawakubali. Kuna wanandoa ambao hawakubali kukumbushwa mapungufu yao, hawakubali kabisa. Kuna wanawake ambao wana tabia hiyo na kuna wanaume ambao wana tabia hiyo, hakubali kabisa kukumbushwa yale mapungufu yake, hakubali yani. Ndio maana kuna sehemu nilizungumza nikasema hivi, kuna wanawake ambao anachelewa muda wa swala, mme wake anamuona ima alfajiri au sala nyingine, anachelewa kuswali, mme wake anaenda kusali alfajiri, anarudi anamkuta bado amelala, ameshikilia shuka. Kwa sababu huyu mwanamke huwa hakubali kukumbushwa, utakuta mme wake anamwogopa, anafungua mlango, anaondoa pazia, anaangalia, anakuta amelala, anaondoka taratibu, hawezi kumwambia. Akimwambia atakuja kuambulia mvua ya maneno. Anaweza akaondoka akaenda kazini, ana hasira siku nzima, ameshambuliwa hasa. Kuna wanawake wa namna hii, kwa mume wake anamwogopa, anafungua pazia hivi, bado amelala, nimwambie huyu, nikimwambia huyu atakuja kuniwakia, na kweli anakuja kumwakia kama nyau mpaka ataondoka, anaogopa. Hasa hiyo ni tabia mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbushe ukumbusho na wafaa waumini. Fa in lam taqum almar'a bima ta'ahada bihi, kama mwanamke hatoyatekeleza yale ambayo wameafikiana, wa asarrat ala ghayyiha wa nushuziha, akaendelea na jeuri yake, fali'ibha birifqin walin, ampe mawaidha kwa upole na ulaini, waliudhakirha biwajibiha tijahahu, amkumbushe wajibu wake kwa upande wa mme, amkumbushe wajibu wake. Waliyukhawifaha min adhabi llahi wa sakhatihi, na amkhofishe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hasira yake. Wataamalu maashira alazwaj, zingatieni enyi wanaume, ila qauli llahi ta'ala lakum, kauli ya Allah kwenu ninyi, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Falmau'idha fi lugha walistilahi shar'i, mawaidha katika lugha na kisheria, la takunu bisurakhi watahdid, hayawi kwa kukoromeana na kutishiana. Mawaidha hayawi kwa kukoromeana na kutishiana, bal bin nasiha, bali mawaidha yanakuwa kwa nasaha, almashuba bishafaqa, nasaha ambazo zimeambatana na upole, warahma, na huruma. Qala Abu Manzur rahimahullahu ta'ala fi lisan al-Arab, alwa'dhu an-nushu wat-tadhkir bil-awaqib. Anasema Ibn Manzur katika kitabu cha Lisani al-Arab, mawaidha ni nasaha na kukumbushwa mwisho, kukumbushwa mwisho. Kwa hiyo mfano mwanamume anamkumbusha mke wake hatari ya hizi tabia ambazo anazo, mwisho wa hizi tabia ambazo anazo, hizi tabia ambazo nazo mwisho wake utakuja kuwa ni mbaya, tutakuja kushindwa kuelewana. Anamwambia wa huwa tadhkiruka lilinsan bima yulayyin qalbahu, ni kumkumbusha mtu yale ambayo yanalainisha moyo wake, min thawabin wa iqab, katika thawabu na katika adhabu. Hadhihi hiya almau'idha allati umirta biha, haya ndo mawaidha ambayo umeamrishwa mwanamme. Tansahu zawjataka, unamnasihi mke wako, watudhakiruha bil athari almutarattiba ala taqsiriha, na kumkumbusha athari ambazo zitafuatia kwa yale mapungufu yake aliyokuwa nayo. La an tuhaddidaha, sio kwa kumtishia, kama ambavyo kuna baadhi ya watu anamnasihi mke wake kwa ukali, Na kwa kumtishia ameshikilia kisu. Baada ya kuja kuulizwa anasema mimi nilikuwa nimeshikilia tu. Ameshikilia kisu akiashiria kwamba siku moja naweza nikakuua. Baada ya kuja kuulizwa, kwa nini ulikuwa unashikilia kisu? Sasa mimi nilikuwa nachezea tu kisu. Wewe ni mwanamke, uko jikoni, kuna watu wamefanya hivi. Baada ya kuambiwa, mimi nilikuwa nachezea kisu. Kisu kinakaa na vyombo kule, unaenda kukichukua cha nini? Kwa nini ukishikilia wakati wa nasaha? Kwa nini usikishikilie ule muda ambao unakunywa chai ukatie vitumbua? Kwa nini usishikilie muda huo? Unashikilia ule muda ambao unatoa nasaha, unaashiria nini? La an tuhaddidaha, sio kumtishia, watarfaa sautaka alaiha, na kunyanyua sauti yako juu yake. Wala taqbal bintiqadatiha, na haukubali ukosoaji wake. Wa mulahadhatiha alaika, na yale mambo ambayo anayaona kwako hukubali kuambiwa. وعندما يقول العرباض بن ساري رضي الله عنه: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة فوعظنا موعظة بليغة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. هل هذه الموعظة كانت بتهديدهم والصراخ عليهم؟ Anaposema al-Irbad bin Sariya radiyallahu anhu kwamba Mtume alisimama asubuhi moja akatupa mawaidha, nyoyo zikawa na hofu, macho akawa anatoa machozi. Je, haya mawaidha yalikuwa ni kwa kuwatishia, wasurahi alaihim, na kuwakoromea? Am kanat bistimalati qulubihim, au yalikuwa kwa kuvuta nyoyo zao, kwa kugeuza nyoyo zao, watahriki awatifihim, na kuamsha zile hisia zao, allati bisababiha wajilat minha qulubuhum, ambazo kwa sababu yake zikawa na hofu nyoyo zao, wadharfat minha uyunuhum, na akawa anatoa machozi macho yao. Falwa'dhu, wa'dhi, mawaidha, an-nushu ni nasaha, watadhkiru bil khairi, na kukumbushwa khairi au kukumbusha khairi, wal haqi, na haki, ala alwajhi alladhi yariqu lahu alqalbu, kwa njia ambayo moyo unalainika, wayabathu ala alamal, na kwa njia ambayo inasukuma katika kuyafanyia kazi yale ambayo mtu anakumbushwa. Haya ndio mawaidha. Mawaidha ni kutoa nasaha na kukumbusha kheri na haki kwa namna ambayo moyo wa mtu unalainika na kwa namna ambayo inamsukuma mtu kuyafanyia kazi yale ambayo anaambiwa. Fahadha huwa awwalul ilaj fi at-ta'amul ma'a az-zawjat al-muqassirat wal-'asiyat. Hii ndio tiba ya mwanzo katika kuamiliana na wanawake wenye mapungufu na wenye uasi. Wa hiya al-mau'izatu al-hasana, nayo ni mawaidha mazuri. Wa hiya la takunu biyaumin, mawaidha mazuri hayawi siku moja wala yaumain wala siku mbili, bal takunu ala fatarat min az-zaman, bali anakuwa vipindi virefu, bali anakuwa muda mrefu. Yatakhallaluha at-taghadi, yanakuwa kipindi kirefu, kipindi ambacho kinapitiwa na at-taghadi, yani kupotezea baadhi ya mapungufu, kusamehe baadhi ya mapungufu, walbadlu, na kutoa muamala mzuri, maneno mazuri, walihsani, na ihsani. Angalia, hayo ni maneno mazuri kabisa ambayo tunamalizia darasa yetu ya leo katika hii maudhu. Anasema mwandishi wa kitabu, mawaidha mazuri hayawi siku moja wala mbili wala wiki, yanakuwa muda mrefu, muda ambao unapitiwa na kusamehe baadhi ya mapungufu na kutoa muamala ambao ni mzuri, kumfanyia mwanamke muamala mzuri na kumfanyia wema. Kuna bwana mmoja aliwahi kulalamika, akanambia mke wangu havai niqab. Wakati nazungumza naye anaonyesha anaumia mno na anaonyesha kukero na huyu mwanamke. Nikamwambia mfanyie subira, endelea kumkumbusha. Wewe mwenyewe kuna baadhi ya mapungufu ambayo ulikuwa nayo, lakini kwa kukumbushwa mara kwa mara umeenda umeenda paka Ikafikia muda ukayaacha. Kwa na yeye vile vile mfanyie subira, endelea kumkumbusha na kumfanyia muamala mzuri, kuna muda atakuja kubadilika. Na kweli yule mwanamke kuna muda ukafika akaanza kuvaa niqabu na kujistiri kama ambavyo wanajistiri wanawake wengine. Kwa hiyo ndio maana Sheikh anasema hapa mawaidha mazuri hayawi siku moja wala mbili wala wiki, yanachukua muda. Alafu mtu anakuwa na muamala mzuri, maneno mazuri, itafika muda mtu anabadilika kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea muda mwingine. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa barak ala nabina Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea muda mwingine. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa barak ala nabina Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea muda mwingine. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa barak ala nabina Subhanahu wa